Ndani mwangu yamo majibu yangu. Ndani mwangu yamo majibu yangu. Ndani mwangu yamo majibu yangu. Hello? Shandika. Ndani ya watu wengi hawajui kama Mungu ameshawapa majibu yao. Ndani mwako yamo majibu. Vile ulivyo, pamoja na kujikatia tamaa kwako, majibu yako unayo mwenyewe ndani mwako. Yesu kabla hajaondoka, alipoenda katika ule mlima ambako anatakiwa aondoke, kabla hajapaa Yesu aliwaambia wanafunzi wake, akawaambia, mamlaka yote nawapeni, mamlaka yote nawapeni, kwamba lolote mtakalofunga duniani limefungwa mkifungua duniani mbinguni pia imefunguliwa.
Mbinguni. Amen.
Maanake Yesu alitukabidhi mamlaka yote,
Amen.
alitukabidhi mamlaka yake yote ya utendaji na utekelezaji na umiliki na umilikishaji.
Yes.
So chochote ambacho unakitaka wewe kiko ndani ya kinywa chako.
Amen. Yes.
Chochote ambacho unakitaka kiko ndani ya kinywa chako.
Mm. Yes.
Ndani mwako ndimo yalipo majibu yako.
Ndio. Amen.
Sasa watu wengi leo hatuna nguvu.
Ndio.
Watu wengi leo hatuna nguvu.
Nguvu.
Kwa nini? Kwa sababu vinywa vyetu vimejaa wasiwasi wa maisha.
Yes.
Halo?
Amen.
Kinywa chako kimejaa uoga na wasiwasi.
Mm. Yes. Ndio.
Ndani yako ndimo kwenye majibu yako.
Mm. Amen.
Maombi unayoomba
Mm.
ni uthibitishaji wa majibu yako kutokea au ya kusogelea.
Yes. Amen.
Ila upatikanaji wa majibu yako ni namna wewe unavyoishi maisha ya kila siku.
Mm. Yes.
Jinsi unavyoongea, jinsi unavyojisemea, jinsi unavyoongea na watu, jinsi unavyokaa.
Mm. Ndio. Yes. Mm.
Ndani mwako ndimo kuliko majibu yako.
Yes.
Maisha yako unaishi namna gani? Unavyoishi ndivyo unavyopokea majibu yako. Ukiishi maisha ya kujinenea, wewe huwezi, hauwezi kweli.
Yes.
Ukiishi maisha ya kusema mimi nimeshindwa, watu wote wamenikataa, ndivyo unavyokataliwa.
Mm. Ndio. Yes.
Ndugu zangu hawanipendi, jinsi unavyokiri ndivyo yale matokeo ya ukiri wako ndivyo yanavyokuwa na nguvu.
Yes. Mm. Yes.
Hello?
Amen.
Ndani mwako kuna mambo unayataka, ili uyapate, badilisha muundo wa kuishi kwako.
Mm. Yes. Yes.
Badilisha mfumo wako wa kuishi.
Mm.
Unaishije? Unaongea nini?
Mm.
Kinywa chako kimebeba nini?
Yes. Amen.
Watu wengi vinywa vyao vimebeba wasiwasi, kukata tamaa,
Mm.
kuona basi maisha ndiyo mwisho. Kisa amepata hasara, biashara haiendi, amekataliwa, watu wote wamemwinukia, anaona basi dunia hamna tena, bila kujua ndani mwake kuna roho ya Kristo ambayo inaweza kubadilisha mazingira ya nje kuwa tofauti na kinavyoonekana. Ni yeye.
Mbadilisha matokeo ya maisha ya mtu yoyote ni mtu mwenyewe binafsi.
Amen.
Jinsi ulivyo ni matokeo ya jinsi unavyoona.
Amen.
Wakorintho wa pili mlango wa 5:17. Wakorintho wa pili 5:17, Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mtu akiwa ndani ya Kristo, akiwa ndani ya Kristo, anasema tazama amekuwa kiumbe kipya. Maana kiumbe kipya maana yake umebadilishwa namna na mtembeo na mwelekeo wa maisha yako. Maana yake sio yeye yule tena anayeishi kwa kukata tamaa. Halo, tunaelewana ndugu zangu?
Amen. Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Namna unavyoishi, namna unavyotembea,
Yes.
namna yako, namna unavyotembea, namna unavyoishi, namna unavyoongea ni tofauti na matokeo yako.
Mm.
Jinsi unavyoongea ndivyo unavyoharibu kesho yako.
Yes.
Jinsi unavyoongea ndivyo unavyoitengeneza kesho.
Yeah.
Hello.
Amen.
Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya kile kipi? Ni yule ambaye anajua Yesu amemwahidi nini, alafu unatembea kwenye ahadi zile.
Yes.
Unaishi kwenye ahadi za neno la Kristo. Ukiwa ndani ya Kristo, majibu yako unao mwenyewe. Ngoja niongee vibaya. Watu wengi wanamtegemea Yesu awatendee, ni sawa, ila Yesu alishatenda tayari.
Mm.
Yesu leo anatimiza yale ambayo unayatenda wewe, yale ambayo unayafanya Yesu anatimiza. Yesu ni mkamilisha yale ambayo wewe unayatenda hapa duniani.
Amen. Amen.
Kiumbe kipya ni yule anayejua wajibu wake.
Yes.
Kiumbe kipya. Wewe ni kiumbe kipya. Mbona umejaa wasiwasi wa maisha yako? Unakata tamaa kila siku. Unajinenea, mimi siwezi. Mimi sijui kama nitafika. Mimi sijui kama nitawezekana. Ndani mwako kuna majibu yako. Jisemeshe, piga kifua, piga mkono kifuani. Alafu anza kujisemesha. Mbona sikusikii ukiongea? Sikusikii ukiongea. Mbona sikusikii ukisema? No, tayari uoga. Huwezi kupata majibu. Hata kujisemesha unaona aibu. Utapata majibu yako kweli? Kujisemesha kwenyewe tu unaona aibu. Majibu yako utapata kweli? Yaani hapa ni ishara kwamba hata ukiwa mwenyewe ndani hauwezi kujiongea. Okay. Ulishakumwombea mtu? Eh? Unapomwombea mtu. Na hata kwenye unapojiombea wewe. Watu wengi naomba hivi, Baba ninajiombea katika jina la Yesu. Mungu anasema jina lako nimelichora kwenye kitanga cha mkono, si ndio? So mkono huu Mungu amekuweka kwenye mkono wako, si ndio? Kwenye mkono wake. Sasa mkono wake Mungu unajua jina lako. Mungu anakujua hata usitaje jina. Sasa unaposema mimi najiombea, mimi hapa, mimi najiombea Bwana Yesu, malaika, mimi hapa niletee. Kuna muda utaki kutumia kiwakilishi cha jina. Unatakiwa utumie jina lako. Unatakiwa useme fulani bin fulani na kuombea. Yaani kama unamwambia mtu mwingine na unamamrisha huyo mtu ambaye ni wewe vitu vyako vitokee.
Amen.
Namna hii mwezi wa sita, tunapodili na mwezi wa sita, unatakiwa ujue namna kujisimamia.
Amen.
Yesu akauliza, huko nje Wananiitaje uko nje?
Mm. Ndio.
Sasa kuna kitu kinaitwa uko nje. Neno uko nje, katika mfumo wa nje kuna roho za belia, kuna roho zinazoleta mipaka, zinaleta vizuizi mbele usiende.
Mm.
Na uko nje wanajua kwa jina, sio kwa kiwakilishi. Ili kumfungua aliye ndani mwako, anatakiwa ajulikane kwa jina lake.
Amen.
Wengi tunaomba kwa kutumia kiwakilishi cha jina.
Yes.
Mimi baba najiombea, baba najiombea, Bwana Yesu fungua vitu vyangu, fungua vitu. Ni kiwakilishi cha jina. Unatakiwa utumie jina. Yesu akasema uko nje.
Mm.
Wewe kule nje unakujua mtu gani? Sasa kule nje unakujua kwa namna gani? Kwa jina.
Yes.
Unatakiwa useme kwamba Mungu namwombea fulani, mimi nimekuwa kiumbe kipya, lakini huu kiumbe kipya ana madeni, huu kiumbe kipya biashara imeharibika, huu kiumbe kipya kazi yake imeharibika, bosi ameinuka juu.
Yes. Mm. Yes. Ndio. Mm. Mm.
Huyu kiumbe kipya hana mtaji, huyu kiumbe kipya hana chochote.
Mm. Yes. Yes. Mm. Yes.
Kiumbe kipya, unasema Yesu Kristo, huyu kiumbe kipya uliyemfia msalabani anaitwa Josefu Edwardi, hana biashara.
Mm. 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 Mm.
Huyu Josefu Edwardi hana mtaji.
Ndio. Mm.
Huyu Josefu Edwardi hana hiki na kile.
Yes.
Kiumbe kipya chako hakina matokeo.
Amen. Amen.
Kuna muda unatakiwa usimame kama mleta majibu aliye ndani mwako.
Yes.
Sasa mleta majibu, maombi yenyewe ni yale, Baba unijua vyema, Baba unanijua, ukipenda nibariki, usipopenda ndugu yangu utafuta, unajikuta huko.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Utajikuta utalalamikia watu tu kwamba Freemason yule alisafiri siku moja, yaani anatunga na matukio ambayo hayakuwepo.
Mm.
Alisafiri akaenda huko kupata dawa, aliporudi tu akawa tajiri. Hakunaga.
Yes.
Ni namna ya kujijua kwamba mimi am newborn, nimezaliwa upya, ni kiumbe kipya. Alafu unaenda kwenye kiumbe kipya kinakuwaje?
Amen.
Mtoto anazaliwa, najua alivyokuwa.
Mm.
Kwanza kuna furaha kwenye ukoo mzima, alafu zawadi zinakuja nyingi, nguo mpya zinakuja, mtoto kitu kipya kimezaliwa.
Amen. Mm.
Sasa wewe ni kiumbe kipya, kuomba kwenyewe umechoka.
Amen. Mm.
Unafikiri umewekewa nyundo ya kilo 200 kichwani. Mimi Baba na jina Yesu Kristo. Yesu asante. Asante Baba, Baba. Unajua vyema Baba Yesu, Baba na jina Yesu Kristo mwana Baba nakushukuru wewe. Baba. Kiumbe kipya hajui anachokitaka. Kiumbe kipya lazima ajue anataka nini na haki zake ni zipi. Ndani mwako kuna majibu.
Amen.
Ndani mwako. Usipotumia vizuri ndani mwako, matokeo yanayotaka hayawezi kuwa.
Amen.
Utaona wengine wanaenda, alafu uko pale pale. Utaanza kulalamika Freemason. Huyu si roho ya bibi yake mchawi huyu. Na jinsi ulivyo unataka, nimeona maono kwa ajili yake. Mimi nilikuwa nimelala hivi, nimelala chali kichwa chali hivi, nikaona maono, nikaona kitu kimetoka kwake, kikamwambia chukua hela, chukua hela, nimemzimu. Wewe acha kututungia mambo ambayo hatunayo. Sisi ndani mwetu tuna provide majibu yetu.
Amen.
Ndani mwako achilia majibu yako.
Yesu.
Ndani.
Yes.
Ndugu zangu, wewe ni kiumbe kipya.
Amen.
Watu wengi wanaishia neno hili, umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, wewe umekuwa ya kale yapi? Mbona bado mambo hayako sawa? Hayo ya kale ni yapi?
Yes.
Yaani ni afadhali kama hujaokoka kidogo kuna mambo mazuri yanaonekana.
Yes.
Sasa unaokoka sasa hivi ndio mambo yamekuwa mabaya.
Kabisa.
Yeye unatamani urudi kutoka. Kwa nini? Shida sio maombi, shida sio kanisa, shida sio pesa, shida sio sadaka, shida iko ndani mwako.
Amen.
Haujajua kuyatumia majibu yako yaliyojistirika ndani ya moyo wako.
Amen. Amen.
Wanangu, ndani mwako kuna majibu yako.
Mm. Amen.
Chochote unachokitaka unacho.
Yes.
Narudia, naongea kwa ujasiri mbele za Mungu hapa anisikia. According to my Bible,
Yes. Mm.
Kutokana na Biblia hii inavyosema, vitu vyote Tunavyo wenyewe.
Mm. Ndio.
Yesu ameshatupa vyote. Hakuna kitu ambacho Yesu kabaki nacho cha kwako. You have it. Unavyo.
Amen.
Shida ni wewe.
Amen.
Hebu msemeshe huyo mwenye jina lake. Huyo mwenye jina lako msemeshe. Mwite mara tatu, mwite mara tatu.